Karibuni ndugu zetu mnaotutazama, na tupo katika tamasha la ZIFF, tamasha la 26 la ZIFF likiwa katika siku ya 6. Sasa kwa kuanza, nadhani mnafahamu kwenye sinema zetu hapa kulionyeshwa filamu kutoka Alchemist Media. Hizo filamu zilikuwa ni kwa ajili ya kusherehekea miaka 20 ya PEPFAR, na zilikuwa zinaongelea mambo mbalimbali kuhusu PEPFAR ilivyokuwa imefanya kazi katika hiyo miaka 20. Miongoni mwa filamu hizo ni filamu ya Nia, ni filamu fupi, science fiction, na huko sasa hivi tuna mambo ya Ioni. Ioni ni filamu ndefu science fiction, lakini Nia nayo ni filamu fupi ya science fiction. Na ukitazama hii Nia, story yake, hadithi yake na nini, mimi mwenyewe pia ilikuwa mwanzo inanipa shida sana kuiconnect kwamba sasa science fiction na shughuli za hawa PEPFAR ndugu zetu wanavyozifanya hapa inaendaje. Hebu tuanze hapo kwanza, ukianza kwa kujitambulisha.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Stephen Charles Maseke. Ni mwigizaji na ni mwandishi pia, scriptwriter. Kwenye hii filamu ya Nia I acted as one of the main characters alongside Catherine Credo. Kwenye hii these stories ambao wamezitengeneza, they were trying to make something very original. Unajua, it's one of those things where ukisikia issue ya ukimwi, for example, we can't really sio kama kurelate, lakini inakuwa kama ni ngumu kidogo to make it more entertaining, lakini still send a message. The important thing was sending a message that kwamba with the right prevention, with the right healthcare, with the right response towards kitu kama hicho, kupata like ukimwi or something, or somebody ambao unamjua ambao ana ukimwi. From Nia, the perspective was about hope. Sababu Nia ni hope. So basically what we're trying to do, hata kuna hii science fiction ni Seko Shamte na Azad Wastara, the Azad Wastara ni director, were very ambitious kwenye hii project. Walikuwa wanataka kuonyesha kitu ambayo ni tofauti, kitu ambayo Watanzania hawajaona, lakini it's a very complicated story ukiangalia, 'cause basically story niseme kama story na kitu ambayo it involves ni kwamba kuna mwanafunzi ambaye amepata mimba, lakini amepata mimba pia, lakini amepata na HIV. Amepata scholarship kwenda to learn robotics kwenye university, lakini because amepata hii diagnosis anaona kama maisha yangu yameisha. Now basically what happens, mimi nacheza kama character Wangaza in the future, 60 years, 60 or 40 years later, mimi ni engineer. My mom is smart na mimi I'm smart in the future. Ardhi imekuwa it's too hot, there's no, you can't grow things, so we're living underground. Ardhi imekuwa inajua sana. So basically what I was trying to do ni kufigure out how can I grow grow these plants katika environment ambayo ni ngumu kidogo. So the story ina base hiyo. So because now mama yangu ana stop kuchukua medication, I cease to exist in the future. So basically me, I'm going through this thing, I'm going through this process ambayo I'm trying to understand what exactly do I do, what exactly do I need to do kum help my mother to make sure that she continues to take her medication and continues to have hope towards the future. So what I do, the science fiction part inakuja obviously in the future, lakini I access, naongea naye through dreams, through ndoto. So that's our form of communication. Na mimi I don't give up hope, continue what you're doing. And what it did, hata mimi kama mtoto ambaye nilizaliwa bila HIV and AIDS. So it just shows that there's knowledge ambayo people hawajui. Kuna vitu, kuna stigma za AIDS ambao na HIV ambayo tunayo, ambayo I feel like hii movie ina address na inasaidia watu kuelewa that through entertainment as well, kwamba you can deliver a message kwanza, a creative message ambayo ni kitu kama science fiction. Unaweza kusema okay, kuna story ya ukimwi and then kuna science fiction inaendaje? So lakini ubunifu like kwa Tanzania, I feel like we're in a space in Tanzania where the creatives are tunafikiria sana, tunawaza sana, and I feel like that's why the industry sasa hivi inakuwa. So basically story ina involve hiyo, and that was our goal in the end. Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa kina mimi wake sijawahi kufanya science fiction, lakini naona wengi kwa mfano wanapofanya science fiction mara nyingi wanapoifikiria dunia kwa miaka ya mbele nafikiria kwamba kutakuwa kuna matatizo. Lakini mimi nikiangalia wenzetu ambao waliishi kwa miaka ya nyuma wakija sasa hivi tuna iPhone, Tuna magari mazuri, barabara zipo nzuri na mambo mengi mazuri. Kwa nini tunapoifikiria dunia tuwe tunaifikiria kwa changamoto tu? Labda sijui kama swali kama hilo unaweza ukajibu.
Sio kusema kwamba tunawaza kwamba kutakuwa kuna shida huko mbeleni, but I feel like you're saying that in the future, kwa nini tunajaribu kuportray kwamba kuna shida? I think it's one of those things where we don't know exactly progress about in 20 years or 40 years tutakuwa wapi, technology itafika wapi. So kuna other films, kuna perspective mbili. Unaweza kuona future ambayo ipo nzuri, but au future ambayo ipo it's not as good. But I feel like to be able to tell this story, I feel like hata ku bring it down in the sense of why we chose, for example, let's say ardhi it's become too hot, ni kitu ambayo watu wanapitia in farming as well, where mazao hawajapata ambao wali expect kwa sababu ya ardhi, kitu ambayo imetokea. So what we did, we just tume heighten hiyo kitu. Sio kwamba tumejaribu kuonyesha kwamba, oh, the future itakuwa vibaya, hapana. Sio kwamba hivyo, hapana. The future is bright kwa kweli, but we just wanted to tell a story in a different manner. Kama sijui kama nimejibu swali lako, lakini sawa.
Ni kweli, ndio. Wewe mwenyewe binafsi changamoto yako kubwa haswa ilikuwa ni nini?
Kwangu, I would say the challenge ambayo nilipata ni because scenes zangu zingine, most of my scenes zina green screen. Kama ukiangalia movies za Transformers nini na nini, ni basically naigiza kwa vitu ambavyo havipo. So script inanisaidia sana for details kusema, oh, kuna hii plant ambayo hapa, jaribu kuishika hivi, lakini nilikuwa pale kwenye set kushoot, hiyo kitu haipo. So for me it was challenging kidogo because I had to make sure kwanza huyu character namuelewa ili kuonyesha uhalisia kwanza kwenye hiyo kitu, kwa sababu it's one of those things where camera ipo pale, mimi nipo hapa, lakini hamna kitu around me, lakini najua kuna final product kutakuwepo kuna vitu. So in my mind kama mwigizaji constantly nawaza hiyo kitu, nakumbuka, okay, I have to remember kuna kitu hapa, I have to remember I'm in the future, even the way I act, even the way I move, nibidi nionyeshe kwamba uhalisia. So it's one of those things where kwangu kwenye preparation I did my best ku live within the character, to learn about the character, nikiwa namuuliza director maswali, how do you expect him to be? Nimepewa movie references kuangalia ili mwenyewe ni it's a new experience for me as an actor, but it's one of those things because ni mwigizaji, I have to it's something that can push me as well. It pushed me to my limits kwa kweli, lakini with the right preparation naona anybody can do it ninavyoona.
Tunashukuru sana jamani. Hawa ilikuwa ni filamu ya Nia ambayo ipo katika miongoni kipengele cha kushindania tuzo za Sembene. Tunawashukuru sana kwa filamu hiyo na kwa kuanzisha mwendo wa kuinspire na wengine pia, kwa maana sasa tujikite pia katika hayo maeneo ya science fiction. Asante sana, tunakushukuru.
Asante sana.
Okay. Bado katika kipengele hicho hicho cha tuzo za Ousmane Sembene, tunaye sasa director kutoka filamu ya Mwandishi. Na Mwandishi ni filamu kutoka Tanzania, na director ni Bwana Juma Sada. Ni filamu fupi pia nayo inashindania katika tuzo hizo maalum za Ousmane Sembene. Sasa kitu kikubwa katika filamu ya Mwandishi yenyewe kwanza ni tofauti, sio science fiction kama hii, ni kwamba movie yenyewe imeanza kuanzia mwanzo mpaka imekwisha, hakuna kilichoongelewa mle ndani. Kwa hiyo kwa maana ni kwamba ni no dialogue film. Sasa sijui hilo wazo lilikuwa linatoka kwako director au lilikuwa linatoka kwa huyo mwandishi mwenyewe ambaye ndio alikuwa anajizungumzia kama mwandishi, au kama na wewe ulikuwa mwandishi utuambie wazo kwanza.
Sawa. Mwandishi ni wazo ambalo unajua aina ya ufanyaji wa filamu tunavyofanya. Kwa hiyo tulikuwa nyumbani na vifaa vyote vipo. Kwa hiyo kuna blaza yetu alitoka Tanga. Alivyokuja alishangaa kuona tupo, yani mpo, yani kila kitu kipo, afu hamjafanya kazi muda mrefu afu mpo. Kwa hiyo ni kama alitoa tu amri, bwana, jitahidini mfanye kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika, ni angalieni mazingira mfanye, wewe unaandika, kuna waandishi wako watatu hapa, kuna DOP, kuna nini, kuna kila kitu yani kipo. Tufanyeni kinachoweza. Mimi nataka nikiondoka nione anaitwa Nelson Mtunguja, ni blaza yetu huko Tanga. Pia ni DOP wangu huyu, anakuwa ni baba yake mdogo Malcolm. Sisi ni family yani. Ukitoa kazi sisi ni family, tunaishi pamoja. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu ambaye mnamheshimu, mnamuogopa na katoa kazi, afu mkiangalia ni kweli mna muda mrefu mmefanya filamu nyingi, mmetulia muda mrefu, ikabidi tudidiscuss, tukaitana, bwana tunafanyeje hapa, inabidi tufanye jambo. Ndio pia akasema mimi mnitoe wewe na Gembe, kwa sababu ni waandishi, fikirieni.
Atafute hata George hapo akae muangalie kitu kinachoweza kufanyika, tunafanya. Tukapeana muda. Baada ya kupeana muda, kwa bahati mbaya nzuri tulipokutana sasa, mimi ndo nikawa nimepata wazo la Mwandishi, lakini si kwa ukubwa ule. Kwa nilivyoliwasilisha, yani sio kitu ambacho hata wao walikuwa surprise kwamba sawa, lakini inawezekana. Kwa hiyo tukalijazia, baada ya kulijazia ndo tukaanza kufanya filamu. Kwa wazo letu lilitokana na shinikizo. Kwa hiyo iko sababu ya kumshukuru yule bwana, kwa sababu bila yeye pengine tusingeshoot wala tusingefanya Mwandishi. Yeah.
Sasa lakini sasa kwa kukazia tu hapo ni kwamba yule alikuja kuwasukuma au kuwaamsha, kuambia kwamba vitu vyote hivi mnavyo, lakini kazi mbona hamfanyi. Sasa mimi nilikuwa nauliza hili wazo lenyewe sasa la kwamba haya huyu ametuambia, lakini hakuambia kwamba hebu tengenezeni story ya muuza nyanya au tengenezeni story ya mvuvi, si ndio? Alisema tu tengenezeni story. Sasa kuamua kutengeneza story ya Mwandishi na kuiwasilisha kwa mtindo ule ambao hauna dialogue, hapo nilikuwa nataka kujua.
Nize. Tuliangalia toka tunafikiria, nilijaribu kufikiria kitu ambacho ninacho na muhusika ambaye ninaye kwa muda ule na aina bajeti yangu mimi. Kwa hiyo niliwaza kufanya kitu cha design ile Mwandishi, kwamba nilitamani nifanye kitu ambacho hata kama tutafanya kwa sababu tumeshinikizwa, lakini tufanye kitu ambacho kitamfikirisha mtu, lakini pia kitakuwa tofauti na kiweze kuleta challenge kwa watu watakaotazama. Kisiwe kitu ambacho kitaenda direct, yani kwamba tunafanya kitu mtu aangalie tu aone kiko simple. Lengo ni kufanya kitu simple, lakini sio simple kwa mtazamaji au mtu mwingine akiangalia kione simple. Kwa hiyo tukaamua kufanya kitu cha namna ile, mhusika awe mmoja, nyumba moja, na iwe ni siku moja. Kwa ni kitu ambacho tulitamani kukifanya kwa ukubwa huo, kwa sababu mawazo yalikuwa ni kufanya kitu ambacho hakitotuumiza wala kitu hivyo. Kwa hiyo sisi tukaja na binafsi nikawaza kitu ambacho kinaweza kikawa tofauti, kikavutia, lakini pia kikampa mtu sababu ya kukiangalia, ili angalia angalia aelewe. Yeah.
Tukiangalia historia kidogo ya filamu hii ya Mwandishi, tayari ishashindana kwenye tuzo zingine na ilipata mafanikio. Wakati mkiwa mnaiandaa, mlikuwa na wazo la kwamba tunataka kuandaa kitu ambacho kitaenda kushindana na kitakuja na zawadi, au yote haya yanayotokea kwenu ni kama surprise? Maana ilishapata huko na sasa hivi tena ipo kwenye kipengele kikubwa tu tena chini ya jina la Ousmane Sembene.
Ni kweli. Mara nyingi tukifanya huwa tunafanya kwa ajili yetu, lakini tunaamini tunachokifanya tukifanye ili kisiwe tatizo kwa mtu. Yaani tufanye kitu kizuri ambacho kinaweza kikaleta impact, hata kama si sasa hivi, kwa sababu kitu kinaishi. Kesho vijana au watu wengine wanaweza kuangalia kitu tulichokifanya. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunajikumbusha kwamba tunafanya, lakini tunachokifanya kitabaki. Kwa tuhakikishe tunawekeza nguvu nyingi sana na akili nyingi sana kuhakikisha kisiwe kitu chepesi. Ila matarajio ya kwamba itakuja kuwa hivi, tunashukuru Mungu, lakini kwa kufanya tulifanya kwa uzuri, kwa sababu tuliamini hichi tunachokifanya kitabaki na kitaenda mbali pengine. Kwa hiyo haya yanayokuja ni kitu ambacho hatukutegemea sana sana, hasa kwa Mwandishi hatukutegemea, lakini tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipo, ila tulifanya kwa maana ya kufanya. Yeah.
Haya, maswali jamani, kwenye maswali wengine kama yapo.
How long did it take you to shoot the whole thing? Like, when did you start writing and then you decided to start producing it to a movie? Like, when the idea clicked in to like create what you've created, how long did it take? I mean, imechukua muda gani, you know?
Mshangao eh? Nataka nikupe mshangao. Wazo la Mwandishi, baada ya kupewa ile hamasa, tulilala tukaamka tukawa tumepata hicho kitu. Kwa hiyo baada ya kukifikisha mezani, jinsi ya kufanya, sisi muda baada ya kupata wazo huwa tunachukua muda sana kulifanya liwe kubwa. Kwa hiyo hapo kidogo tulichukua muda. Tulichukua kama siku, sio muda mkuu, yani sio muda mwingi, tulichukua kama siku moja siku mbili. Sana sana ni siku ya pili kujua kwamba tutafanya hivi, itakuwa hivi, mwanzo wake huu, mwisho wake huu. Ambapo nilikaa chini niliandika kwa Mwandishi ina sini tatu. Sini 2 kwa 3. Kwa niliandika kwa siku moja. Baada ya hapo ilichukua kama siku tatu kufanya maandalizi ya baadhi ya vitu na bwana mwandishi pale kuweza kwa sababu ni kitu ambacho alivyoelezewa naye alikuwa na maswali mengi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ikatuchukua muda jinsi gani tunaweza kufanya Mimi pamoja DOP na mtu wa set kwa pamoja. Kwa hiyo tukachukua kama siku 3 tunakutana, tunaliweka sawa. Kwa hiyo ni almost kama siku production tulitumia baada ya wazo siku 3, shooting tulifanya siku 2, post tulichukua muda mrefu kidogo. Kwa baada ya kushuti tuliacha. Tulisimama almost karibia wiki 3 ndio tukaja kuiendeleza Mwandishi. Yeah.
Haya, asante, tunashukuru. Hii ilikuwa ni filamu ya Mwandishi, director Bwana Juma Sada. Na tunashukuru pia kwa kutuwakilisha kwa sababu kipengele hiki cha Ousmane Sembene ni cha kimataifa. Na nyie mlichofanya mmetuwakilisha pia sisi kama taifa, tunakaa tunashindana huko na tuna mambo mazuri. Kwa hiyo tunatakia kila laheri. Hiyo siku ya awadi ikiwezekana basi majaji watafanya uamuzi watakaoamua. Lakini hongereni sana.